Jina naitwa Domo au Kulwa Francis Mtutuma.
Kwa nini Domo?
Ya, kwa nini Domo? Unajua si kitambo tushafanya muziki nini, unajua ile harakati zile katika ujana ujana Domo.
Ndio maana ya Domo.
Unajua? Huyu hapa si unajua kwa sababu gani anachonga sana? Yani domo lake halina zipu yani linaongea ongea yani. Anaongea vitu ambavyo havijui yani.
Lakini namna ambavyo wewe unaitazama Yanga Afrika inawezekana?
Bwana we. Bwana Yanga kubwa sana ujue nikwambie kitu.
Tunajua ni kubwa lakini kule Sudani kule Khartoum.
Sisi tunacheza na mabingwa wenzetu. Kwa nini tusiwafunge wale? Sio tunacheza na miguu miwili na wao wanacheza na miguu miwili, au sio bwana? Alafu huyo anaongea utopolo nani ukolokolo wake eti aziziki eti mchezaji gani? Wewe sisi sikiza kwamba kitu Yanga kubwa sana. Mpira wake ule unaocheza sio wa nchi hii. Lakini unajua nini? Tunarudi kwenye mpira, au sio bwana? Sports, au sio bwana? Tunaongea sports hapa. Au sio bwana? Umeelewa Uchebe? Unajua nini? Yanga tumekosa ile miundombinu, yani ile viongozi kujisahau, kuleta ukarimu sana. Wenzetu hawana ukarimu. Wenzetu waua, yani mtu anapotaka kitu yani anafanya kitu ili mradi aonekane kweli. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Hawana fair play wale jamaa.
Ndio.
Si unanielewa eh?
Nakuelewa.
Lakini sisi mpira chini. Baba upo, huyu tunamnyonyoa kila siku bado tunampindua kama chapati.
Na yeye anasema kwamba hakufikiri kabisa kwenye usajili wake.
Anifikiri bwana wapi wakati kacheza na wale timu vibonde na Mungu kapiga 6 mule. Kapiga 6 mule na Mungu. Si wale tunapiga 14.
Anasema hata huyo Al Hilal alikufa 4 hapa kwa Mkapa.
Alikufa nne kipindi kile cha corona mzee. Wale jamaa sasa hivi wamewekeza, wamesajili wachezaji wa ukweli wazito. Si unanielewa?
Wanaambia Simba kutana nao wale Simba atoki.
Wale Simba timu babu. Simba timu. Simba timu. Wale sikiza kwamba wale waliocheza na Simba wale ni kama Zalani. Wale sisi tungepiga 14 wale. Si unanielewa mzee baba?
Huyu jamaa ana jeuri.
Sikiza Yanga sisi tunajua mpira bwana.
Sasa shida nini?
Unajua shida ni kwa sababu ngoja kwanza tunarudi kimpira, sisi ujue bado kwenye mashindano unasikiza ni kwamba tuongee ukweli. Si ngoja basi.
Bado
Sikiza tunaongea ukweli.
tuongee ukweli.
Sisi hata Simba hapoingia walikuwa wanapigwa 5. Unaona 5 5 4. Baadaye wakazoea. Lakini sasa sisi kwa sababu timu yetu kubwa hatuwezi kupigwa 5, sisi tunaanza ndio hivyo sio moja suluhu tuna lakini kule tunaenda kupiga mtu.
Sudani kule.
Tunapiga mtu.
Bwana unaniahidi kwamba nirudi tena hapa?
Rudi babu. Si Jumatatu njoo saa 10, saa 10 au saa ngapi njoo hapa.
Pale Sheri pale wamenikimbia pale. Nimetoka Sheri. Hawapo pale.
Au sio mashabiki. Sio mashabiki.
Alitoa brother pale Sheri pale hawapo, aliniambia nirudi pale.
Wao wamekwambia urudi kwani Yanga kafungwa?
Usimuona mashabiki wa Yanga
Yule sio shabiki. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu. Wewe unajua unashindwa kuelewa bwana. Kuna mashabiki.
Alafu
Alafu kuna washangiliaji. Wale
hebu ngoja kidogo brother, tarudi. Mashabiki?
Tupo.
Wewe shabiki wa Yanga Afrika?
Tena sio nusu.
Yaani wewe kamili.
Kamili kabisa.
Sasa shida nini?
Shida tu miundombinu tu. Tuliofeli tu. Miundombinu.
Tunashauri nini sasa?
Kwamba kocha alijisahau.
Sawa.
Hakucheza na nyakati.
Ndio.
Unaona, hakucheza na nyakati.
Lakini kocha alikuwa hajui.
Alikuwa inawezekana alikuwa hajui au huenda alijisahau. Ndio alijisahau.
Hana uzoefu. Hana uzoefu.
Ana uzoefu mkubwa tu. Ila alijisahau.
Kwa hiyo sasa nyinyi mnashauri nini kwa uongozi?
Sisi tunashauri kwamba wajipange na tunaweza kule tunaenda kushinda. Ni sawa na Simba. Simba ilianza kwa kufungwa magoli mengi tu, lakini hawakukata tamaa. Hawakukata tamaa, washabiki wakawapa nguvu wachezaji wao, wakaja kashinda na wakafuzu na wakaingia mpaka robo finali. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kabisa tunafuzu na tunaingia nusu finali, tunachukua kombe kama Young African.
Bwana, mimi niseme mimi nataka niweke hadi hapa nitarudi. Kwa sababu watu wa Yanga Afrika wamesema wanaweza kubadilisha matokeo.
Wewe hadi hao wasikilize, wewe rudi. Ila mimi nachotaka kuambia, wakae Jumamosi waangalie mpira unavyochezwa.
Mimi nirudi Jumatatu. Nyumbani pale.
Hapo nyumbani yani utapigwa mpira mkubwa. Mpaka wenyewe watashangaa.
Na mtawaelekeza namna ya kutumia uwanja wa nyumbani.
Uwanja wa nyumbani sisi tunajua kuutumia, wanatujua.
Bwana, una cha kumalizia chochote?
Mimi ninavyowaambia wanavyosikia kwa Mkapa atoki mtu sio Yanga. Kwa Mkapa atoki mtu Simba.
Kwa hiyo imewekwa kwa Simba hiyo.
Slogan hiyo Simba kwa Mkapa.
Wasiende nayo hadi wao.
Nao wao tafute mbinu nyingine, slogan yao nyingine iwe hivyo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.